Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Hii leo tulikuwa tuna testi tu mitambo tuone imekaaje. Kumbuka ni mabingwa wa CECAFA. Kwa hiyo heshima yetu katika ukanda huu Afrika Mashariki na Kati, CECAFA, hauwezi ukatiwa doa na hawa wa chini huku. Kwa hiyo tulijua tutapita tu pamoja na ugumu uliojionyesha. Nadhani ni vijana wetu waliamua kucheza hivyo, tusiwakatishe tamaa mapema hawa wapinzani wetu. Na kumbuka kwamba leo hawa vijana ilikuwa wasafiri kuelekea Uturuki, safari ambayo imeahirishwa ghafla, na hatukutarajia kwamba mwalimu atakipanga kikosi hiki alichokipanga leo, kwa sababu ndani yake kulikuwa na wachezaji 21 ambao tayari ilikuwa waondoke usiku huu kwenda Uturuki, lakini mwalimu ikampendeza wale waliokuwa kwenye safari akawaweka, na nadhani wameona, pamoja na kwamba wenzetu wamejitahidi, wamefika hatua ya penalty, lakini moto wake wameona. Tulikuwa tunaonesha kwamba kule CECAFA hatukubahatisha, tulicheza kwa ubora na sisi bado ni bora. Kwa hiyo katika soka la wanawake katika ukanda huu wa CECAFA hatuna mpinzani, na kote wanajua hivyo kwamba alipo JKT Queens lazima apewe matokeo yake mapema. Kwa hiyo sisi tunasema hawa tayari hatuna story nao, tunaisubiri sasa fainali. Niombe tu Watanzania wajiweke tayari kwa ajili ya kuona ni nini JKT Queens wanakwenda kukifanya. Ni mechi za majaribio, sisi tunazichukulia kama mechi za majaribio kuelekea Algeria mwanzoni mwa mwezi Novemba. Ligi ya mabingwa Afrika inaanza nchini Algeria na wawakilishi katika ukanda huu wa CECAFA ni JKT Queens. Sasa tukianza kufungwa na timu ndogo ndogo hizi akina Yanga, akina Simba kule wakubwa wenzetu si wataanza kutuona kwamba vipi namna gani? Tunataka tuoneshe huku na wao huko kiwewe chao, kwa sababu wanaijua JKT Queens lishashiriki mashindano hayo ya ligi ya mabingwa, wajue kabisa kwamba hawa watu wako serious. Kwa hiyo ni waondoe hofu wa Tanzania, wapenzi, wadau na mashabiki wa JKT Queens. Lengo letu ni kutetea vyema ngao ya jamii ambayo tulichukua msimu uliopita na tukachukua ubingwa wa soka la wanawake Tanzania bara. Tuchukue ngao hiyo twende tukiwa na furaha kule Algeria, na Watanzania wakijua kabisa kwamba hao ni malikia wa soka la Tanzania, ni malikia wa soka Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ya ukanda wa CECAFA. CECAFA nao waseme kabisa kwamba hao ndio mabingwa wetu wa CECAFA na wanakwenda kutuwakilisha vyema katika ligi ya mabingwa Afrika. Kumbuka tangu yaanze ukanda wa CECAFA haujawahi kuwa mabingwa. 2021 ya Queens ya Kenya walitoka patupu. 2022 Simba Queens walienda, walikuja weupe. 2023 tulikwenda sisi JKT Queens. Nadhani kila Mtanzania anajua changamoto iliyojitokeza na hatimaye hatukufanya vizuri. 2024 alikwenda CBE ya Ethiopia na wenyewe hawakufanya vyema. Sasa tunakwenda tena wenye kazi, tunahitaji tuje na kikombe cha ubingwa ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo hawa wadogo wadogo hawa hatutaki watusumbue. Simba sasa jipange, nizamu yake inakuja. Kichapo cha kizalendo hakikwepeki. Asanteni.
Wote unaona anaweza akawa mpinzani mgumu kwenu licha ya kuwa umejinasibu kwamba kichapo cha kizalendo kitamkuta.
Unapoingia kwenye mashindano lazima hata kama uwezi utajipapatua tu. Kwa hiyo nina hakika huko waliko leo nadhani wanaanza kuvaa bukta fupi muda wote, wao wanapiga jaramba tu kwamba anakuja huko mwenye kazi, ili walau siku hiyo wasitie aibu. Lakini ninajua kwamba dakika 90 zitakapokuwa zinamalizika, basi ushindi tena wa kutosha tu utakuwa umeelekea JKT Queens. Nasema hivi si kwamba na wadharau Simba Queens, ni timu ambayo imesajili, wana wachezaji wengi wa kimataifa, na sisi tunataka tuoneshe kwamba hao mnaowachukua huko Basi hawafui dafu kwa Watanzania ambao ninyi hamuwaoni, lakini wapo wana uwezo wa hali ya juu. JKT Queens ni Watanzania watupu. Kwa hiyo tunahitaji huko mnakokwenda watamani kuja kuchukua wachezaji huku, sio ninyi mwende kuchukua wachezaji huku, na hatimaye pengine wawashangae, hawa vipi? Mbona huko kwao kuna wachezaji wenye ubora, alafu wanawachukua wachezaji huku ambao pengine hawawasaidii kwa kiasi hicho. JKT Queens ndivyo tunavyotaka tuijenge. Mataifa mengine watamani kuja kuchukua wachezaji hapa kwenda kutumika katika timu zao.
Masau, mnakwenda kwenye michezo migumu hiyo, lakini kama kuna namna timu yako kipindi cha pili wachezaji wana pumzi inakata. Hii pumzi kukata kwa wachezaji nini?
Walikuwa katika Walikuwa katika fatiki kubwa sana. Huwezi amini jana, kwa sababu walikuwa na maandalizi ya safari, wamekimbizwa kule baharini kwenye michanga wachezaji. Leo wamekuja kucheza kwa sababu hawakujua kama safari ile haipo. Kwa hiyo walifanyishwa mazoezi magumu sana na kuwaweka kwenye fatiki kubwa. Hata hivyo walivyocheza hivi, basi sema tu kwamba ni vijana wazoefu, ni wachezaji wazoefu. Wametumia uzoefu wao, uwezo wao na namna ambavyo wameelekezwa kwamba mkikuta mchezo wa namna hii mcheze vipi ili tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo kama umeona kwamba kuna hali fulani labda ya kupungua pungua ile spidi, ni kutokana na fatiki waliokuwa nayo, mazoezi magumu walioyafanya muda mfupi kabla ya kuelekea mechi ya mashindano. Lakini kwa hakika sisi hatuna hofu, hatuna mashaka, tuna timu nzuri, tuna timu bora, tuna kila sababu ya kujitapa hivyo, kwa sababu inaonekana Watanzania wanajua hivyo, Afrika Mashariki na Kati wanajua hivyo, na Afrika wanajua kwa sababu wanaijua JKT Queens ilivyo bora.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.